Inaonyesha udhaifu sana. Yaani kama Ukristo ndio kuwa na hofu, kuwa na mashaka, kuwa na wasiwasi, mimi siutaki. Kama Ukristo ni kuwa na hofu na kumpa utukufu shetani, mimi sitaki. Na ndio maana nikaona tu ngoja niendelee kuabudu mizimu ya nyumbani kwetu, kwa sababu siwezi kuogopa mimi eti kitu nimepewa nikaogopa kutumia eti kwa sababu yule ambaye amenipa labda ana imani zake tofauti. Imani ni za kwake, mimi nadili na watu tofauti. Mimi nawasaidia Waislamu, nawasaidia Wakristo, nawasaidia wapagani, watu wote ni ndugu zangu. Siwezi nikashindwa kutumia kitu cha Muislamu eti kwa sababu yeye ana itikadi au ana imani tofauti na mimi. Siwezi kuogopa kutumia kitu cha Mkristo eti kwa sababu ana imani tofauti na mimi. Kitu ulichokifanya ndugu yangu G, umetuzalilisha watu wenye tunaoanzia na herufi G, kwa sababu herufi G inaonyesha mtu kuwa jasiri, kuwa imara, kuto kuogopa chochote. Hata kama kuna vita inakuja mbele yako, unatakiwa kupambana nayo, sio kukimbia. Kwa ulichokifanya G, umefanya unyonge, umefanya udhaifu. Yaani huwezi ukaenda kuchoma gari eti kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwambia usitumie hiyo gari. Mwenyezi Mungu yupi ambaye anaongea na wewe eti akwambie usitumie gari? Imani zingine. Unajua nimekuja kugundua Wakristo na imani za kishirikina kuliko washirikina wenyewe. Yaani mimi siwezi kuogopa eti mtu. Yaani naogopaje mtu? Ye ni nani? Niogope eti kutumia kitu chake eti atachukua nyota yangu? Mtu yoyote ambaye anahisi anaweza kuchukua nyota ya mtu, njoo uchukue nyota yangu mimi. Nipe hicho kitu chako nikitumia, alafu utajua. Ha. Eti nyota. Na atachukua nyota yako. Nyota yako. Nyota ipi? Nyota ipi wewe utajua eti nyota? Nyota. Nyota. Mtu ambaye anahisi ana uwezo wa kuchukua nyota yangu, aje achukue, niko hapa. Nyota. Eti nyota. Nimechoma gari, Mwenyezi Mungu ameniambia nisitumie gari ambayo nimepewa na fulani. Alafu naona wengine mnamsifia, mnampongeza. Mnampongeza kwa upumbavu. Eti mnampongeza. Mnampongeza nini? Yaani kitu ambacho amekifanya huyu G katuzalilisha Wakristo, kwa sababu mimi bado nina chembe chembe za Ukristo, kwa sababu baba yangu ni mchungaji, ni Mkristo bado. Lakini Ukristo unanifanya nakuwa mnyonge, dhaifu, nimuogope shetani, niogope kuzimu. Yaani Ukristo ni uoga, uoga, uoga. Mimi sitaki uoga, mimi siwezi kuwa muoga na wala sijazaliwa kuwa muoga. Kwa hiyo naona